Tabora, karibu Toronto.
Kauli hii imetolewa na mkuu wa wilaya ya Kaliua Paulo Chacha baada ya kubaini udanganyifu uliopo katika maeneo ya msitu wa hifadhi ya Isawima yanayopakana na vijiji. Baadhi ya watu wasiojulikana wameongeza alama za mipaka kwa kujenga mawe makubwa na kuyaweka kwa lengo la kuwaaminisha wananchi kuwa maeneo ya mipaka yameongezwa.
Sababu kufanya jambo kama hili, kuweka hii beacon, wataalamu wanatuambia ni takriban shilingi 900,000 beacon hii kuweka moja, lakini wameziweka sio chini ya nane. Maanake ni mpango wa majangili ambao wamejipanga na wana fedha ya kutaka kudanganya serikali. Sasa wasije wakafikiri kwamba wanaweza wakadanganya kirahisi kiasi hiki, kwamba eneo lote hili ionekane kwamba sio hifadhi. Mheshimiwa Diwani, hayo maeneo nyinyi mliyahifadhi, yaani kitendo cha kutengeneza Isawima mliamua kuhifadhi maeneo haya. Hawa jamaa waliotoka Kahama huko sijui wapi ndio wamekuja kuleta tabu, mara waweke shule shikizi, wanataka serikali wapelekee shule pale, mara waweke nini, wanataka apelekee hospitali yake pale. Haiwezekani. Kuna watu wanaishi huku, uzazi umekuja kwa mama mjamzito, uzazi mbaya, mnafanyaje huku? Leo wewe mheshimiwa mwenyekiti unasema hapa kwa sababu tu ya uwenyekiti. Simama, wasaidie hao watu, walinde hayo maeneo, watakuheshimu na watakupa kura kwa sababu ya kuyalinda hayo maeneo.
Wilfred Glayo ni mwenyekiti wa kijiji cha Kombe. Pamoja na kupokea maelekezo, anakiri kulitambua tatizo hilo, lakini anahofia usalama wake. Huku katibu wa hifadhi ya Isawima Hamisi Katabanya anaeleza mikakati ya baadaye kuwa vijiji vilivyo jirani na hifadhi ni kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Maelezo haya tunapaswa tuyakubali, kwa sababu kilichofanyika kinaonyesha kwamba tumesaidiwa, lakini mahali pengine tunapolalamika kwa hali iliyopo haijatulia, sio rahisi. Lazima niwe mkweli mbele ya mkuu wa wilaya. Sio rahisi mimi kuja kuweka mikutano na kuyasema haya tunayoyasema haya hapa bila ulinzi kamili, sirudi. Sasa kama serikali bado inanihitaji na mimi bado napenda kuishi, lazima niwe mkweli.
Eneo la makazi, eneo la mashamba, makaburi, makazi msongamano, eneo la malisho, msitu wa kijiji. Kilichobaki ndio wakachanga kuanzisha WMA. Kwa hiyo kuna nani hii, kuna kila kijiji kina mpango, na mimi dokumenti zote zile mwanzoni zilitusumbua, nikazifuatilia Dodoma. Kwa hiyo ninazo, ninachokiongea na kijua.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua pamoja na watendaji wa TAWA wapo katika ziara ya kutatua migogoro ya mipaka baadhi ya maeneo ya vijiji vinavyozunguka hifadhi ya Isawima.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.